Viongozi mbalimbali wametakiwa wasiwe chanzo cha ugomvi kwa wananchi wao, badala yake wao ndio wawe chanzo cha usuluhisho wa changamoto zinazojitokeza katika majimbo yao na shehia zao. Akizungumza katika kikao cha namna ya utozaji tozo na viongozi mbalimbali wa wilaya ya Kati wakiwemo masheha na madiwani, mkuu wa wilaya ya Kati Bi Hamida Musa Hamis amewataka viongozi hao kuwa waadilifu katika utendaji kazi wao.
Tunapaswa kwa namna yoyote ile tuende kama viongozi. Sisi viongozi tusiwe sehemu ya matatizo. Sisi viongozi tuwe ni sehemu ya kwenda kutatua kero za wananchi. Kama mwananchi analalamika kutozwa ada au tozo kwa kiasi ambacho hakikuelezwa katika kanuni zilizopo, basi tuwe mstari wa mbele kusimamia kuona kwamba hakuna hicho kinachofanyika. Lakini pia tusimamie, tuhakikishe kwamba kila kitu kinatozwa kwa mujibu wa mwongozo tuliopewa. Kama tulikuwa hatujui ni hivyo.
Aidha, amewataka masheha na madiwani kufanya kazi kwa kushirikiana, lakini pia ametoa onyo kali kwa viongozi wanaovunja utaratibu uliowekwa na serikali.
Udhaifu wenu, na nitumie nafasi hii kuwaambia yoyote tutakayembaini anatoza zaidi ya kima kilichowekwa na serikali, tutamchukulia hatua. Yoyote ambaye atashirikiana na mtu yoyote kutenda vitendo ambavyo sivyo ilivyoelekezwa kwenye kanuni na sheria yetu, basi ajue kwamba yeye mwenyewe anapoteza nafasi na ajira yake, iwe ya kudumu au iwe ya mkataba.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri wilaya ya Kati Mohamed Salum Mohamed ameelezea lengo hasa la mkutano huo, lakini pia amewataka viongozi hao kuwa wazalendo.
Lengo na madhumuni ya kuwa na kikao hichi chetu cha leo ilikuwa ni kuwekana falsafa sawa katika suala la tozo ya ada ya mazao. Sidhani kama Karume katuachia nchi tufanye haya, huu ni uhujumu. Nitaendelea kusema katika maisha yangu kwamba kama kuna wilaya ndani ya Zanzibar, nikikusudia Unguja na Pemba, ina fursa na ina rasilimali na ina mambo mengi ambayo kama wana wa wilaya ya Kati wataitumia, basi wallahi ladhim hakuna Kaskazini A, hakuna Kaskazini B, hakuna Wete, hakuna Micheweni. Wilaya ya Kati ina fursa nyingi mno, lakini kwa bahati mbaya sana, panapo miti hapana wajenzi.
Je, masheha nao wanalipi la kutueleza baada ya kikao hiki?
Kweli tulikuwa tunapata changamoto sana kwenye hii mada ambayo imezungumzwa leo kwenye kikao chetu hapa ukumbi wa halmashauri, kwamba tulikuwa tunapata changamoto kwamba inasumbuliwa halmashauri kwa kweli, na hata sisi viongozi tunapata maneno kule mitaani, ndo CCM hiyo au ndo serikali yenu hiyo.
Ukweli hiyo ni dhana ya wenzetu ambao wanasema, lakini hali halisi ilivyo sasa hivi halmashauri zetu kule bado hazijaweka cheti chini ya bei. Sijui wanakuwa wanauza tu, kama ni kweli iko hiyo basi sijui ikapata wapi, lakini at least ndani ya halmashauri zetu mimi naona hawa wilaya ya Kati wana nafuu kwa kuona ndani ya pepa kwamba kuna 150,000 mpaka 250,000. Sisi kwetu ile ilishindikana kubaguka moja kwa moja, pa sasa hivi ni 250,000.
Mtazamaji wa KtvTz Online, tutumie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KtvTz Online, hakika hii ni fahari yetu.